Mtu yoyote anayejaribu kukwamisha maendeleo tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Tunachohitaji sisi ni maendeleo.
Barabara ni moja ya sekta muhimu katika ukuaji wa uchumi na maendeleo kwa taifa, hasa taifa ambalo linahitaji kuimarisha uchumi wake. Kwa kuzingatia hilo, serikali imekuwa ikifanya jitihada za kuhakikisha barabara zinajengwa na kurahisisha mawasiliano kwa haraka.
Inahitajika sana maeneo mengine. Na nyinyi mnatembea mnaona kwenye miji. Mahali ambapo lami imejengwa ndio penye maendeleo. Hata ardhi yetu hapo itapanda gharama. Lakini nyumba zetu zitakuwa ni thamani kubwa. Lakini vile vile hata gharama ya kusafiri hapa kwenda Mgumu itapungua. Sasa hivi tunajenga uwanja wa ndege wa Musoma na mkandarasi yupo site. Ndani ya miezi 24 ule uwanja wa ndege utakamilika pale Musoma. Na kwa hiyo ndege kubwa na ndogo zitaruka pale. Watalii badala ya kwenda Arusha wakashuke Kia, watashuka hapo Musoma.
Baadhi ya wananchi wilayani Tarime mkoani Mara wanaunga mkono jitihada za serikali na kuamua kuvunja nyumba zao kwa hiari ili kupisha ujenzi wa barabara ya Tarime Serengeti.
Na washauri kwamba wakubaliane na maendeleo, kwa sababu mtu asiyotaka maendeleo huyo ni mtu wa ajabu.
Asante, niangalie jibu kusamia mambo ya maendeleo. Tupe utaratibu ukoje? Kwa sababu REA ni mradi tu wa umeme.
Kwa hiyo wakubali, sisi tuendelee na barabara ije ili tuweze kuwa na usafiri wa uhakika kwa ujumla.
Lakini wakishamaliza kuweka umeme, sisi tunaendelea kutuhudumia na mambo mengine. Hebu tunatoa wananchi wasiwasi.
Mradi wa barabara sisi kijiji cha Nyamwigura tumeupokea kwa nia njema kabisa, na Nyamwigura kama Nyamwigura hakuna mtu ambaye analalamika kuhusu barabara.
Meneja wa wakala barabara nchini TANROADS mkoa Mara, Mhandisi Mlima Felix Ngaile, anasema mradi huo wa barabara ni wa kimkakati na tayari zabuni zimeshatangazwa.
Katika muda huu ambao wakati zabuni zimetangazwa, tulifanya zoezi la kuondoa watu ambao wako ndani ya hifadhi ya barabara. Katika nyumba ambazo tayari zimevunjwa mpaka sasa hivi ni nyumba 358 ambao zimevunjwa kutoka Tarime mpaka Nyamwaga. Lakini kuna nyumba 4, kwa maana kuna watu 4 ambao wao waliweka pingamizi mahakamani.
Kuhusu barabara Makutano Serengeti ambayo pia ni muhimu kwa uchumi wa Mara, meneja anasema.
Hiyo tunajenga kwa mita chache chache kutumia hela za mfuko wa maendeleo na hela za mfuko wa barabara kwa kiwango cha lami. Mpaka sasa hivi tuna kilomita 7.5 tangia tumeanza kuijenga. Kwa hiyo tukipata fursa ya kukubaliwa ifanyiwe usanifu, tutakuwa tayari tuna kilomita kadhaa ambazo tumeshaanza. Tuseme kwamba mradi ulishaanza, kwa sababu kama tumeshakuwa na kilomita 7 ina maana na yenyewe ilishaanza kujengwa.